Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi wetu mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, asubuhi na mapema mambo yamezidi kwenda moto, mambo yanazidi kwenda mazuri, wanakwambia siku zinakwenda kasi kuliko hata tunavyofikiria, na kiukweli mwisho wa mwaka ndio huo tena umeshapiga hodi kiasi kwamba kiukweli ni muda wa kutafakari nini tulichokifanya. Naam, kama unavyojua katika soka ni kwamba mambo yanakwenda kasi kuliko kawaida, na katika timu yetu, timu ya wananchi Tanzania, tunazungumzia timu ya wananchi Da Young African Sports Club ya Dar es Salaam, ni kwamba timu ya Yanga baada ya kuonekana kabisa kwamba msimu huu mambo yamekwenda halijojo, na hii ndo kama tulivyosikia matokeo ya Yanga dhidi ya klabu ya Pyramid FC ya kutoka Misri, Yanga kuchabangwa na magoli 2-1 na kumsababisha kocha wa timu hiyo Papa Mwinyi Zahera kuwa na hali ngumu kuliko mtu yeyote katika klabu ya Yanga. Lakini kama unavyojua wanasema ng'ombe hafi kwa utitiri, yani ng'ombe hafi kwa utitiri, jogoo hafi kwa utitiri na kupe hawezi kumuua ng'ombe. Yani hiyo yote imethibitishwa na kauli yake mwenyewe Papa Mwinyi Zahera, kwani ameweza kutoa visingizio vya kusema yeye hakusajili kikosi kwa ajili ya kushindana klabu bingwa, yeye alisajili kikosi kwa ajili ya kucheza ligi kuu Tanzania bara. Hivi kwa matokeo yanayoendelea, yeye sio wa kulaumiwa, wa kulaumiwa ni CAF wenyewe kwa kutoa ratiba bila kujali kwamba vilabu vimejipanga ama la. Lakini kama unavyojua Mwinyi Zahera haishiwi mambo. Papa Mwinyi Zahera kaja na nyingine tena, anakuambia kwa sasa ameona kabisa kwamba msimu ujao Yanga itashiriki CAF Champions League na inaweza ikafanya vizuri, na amekuwa na matumaini kabisa kwamba bado anaamini timu yake inaweza ikafanya makubwa kule Misri, kwani kama timu ya taifa iliweza kupindua meza, na yeye ana uwezo wa kuifanya timu yake ya Yanga ipindue meza vivyo hivyo. Naam, kwa habari tulizonazo ni kwamba Papa Mwinyi Zahera amewatangazia wana Yanga, ameweza kutoa wana Yanga, amewapa taarifa kwamba anamleta mchezaji mkubwa kwa ajili ya mechi kubwa na mechi za kimataifa. Naam, akiliongelea hilo katika press conference iliyoitishwa katika hoteli kubwa maarufu jijini Dar es Salaam, Papa Mwinyi Zahera amesema anamleta mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka katika timu ya AS Vita. AS Vita kama unavyojua ni timu ambayo iliweza ni miongoni mwa timu kubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikitoka timu ya TP Mazembe, AS Vita ndiyo inayofuatia, na watu wa Simba wanajua mziki wa AS Vita, kwani miongoni mwa wachezaji walioweza kuichabanga timu ya Simba magoli 5-0 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiye ambaye anakuja katika klabu ya Yanga. Na kwa kulisema hilo, Papa Mwinyi Zahera amedhihirisha kabisa kwamba amemweka wazi mchezaji huyo na kusema ni mchezaji aitwaye Jean Mark Makusu, striker huyu ambaye amecheza nchi nyingi hadi nchi ya Ubelgiji amecheza, na pia ameweza kuichezea timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni miongoni mwa wachezaji talented wenye skills, wana uwezo wa kufanya lolote, yani wachezaji ambao wana uwezo wa kuutendea haki mpira. Naam, habari tulizonazo kutoka katika vyanzo vyetu vya ndani kabisa vya habari ni kwamba Papa Mwinyi Zahera baada ya kuonekana amelaumiwa sana kwa wachezaji waliowaleta, yani wachezaji kama wachezaji ambao bado hawajakopu na mfumo wa klabu ya Yanga, wachezaji kama kina David Molinga Falcao, na hivyo kusababisha lawama nyingi kutoka kwa fans na wapenzi wote wa timu ya Yanga. Ameamua kwa sasa kuvunja ukimya na kuamua kusajili mchezaji Mark Makusu kwa dau la aina yoyote ile. Hiyo yote ni kuweza kuwafuta machozi wapenzi na fans wa klabu ya Yanga ambao kiukweli bado wanaugulia kama sio kuumia kuhusu matokeo na mwendo usioridhisha wa timu hiyo. Hizo ndio habari ambazo kiukweli ni majibu rasmi kutoka kwa Papa Mutuba Mutuba Kongo Batarokota benyewe Kunyavu, Papa Mwinyi Zahera, mtu asiyeishiwa mbinu, yani hata akifungwa ana uwezo wa kujitetea na kuhamisha magoli, yani kumpelekea lawama mtu mwingine. Hiyo ndio soka lilivyo bwana, soka la kibongo. Utamu wa soka la kibongo ndio kama Huu tunaosikiliza kwa kocha Mwinyi Zahera. Tuendelee kusubiri haya aliyoahidi kama yatakwenda sawa au yataenda kama yalivyozoea.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.